Hans Rafael anaelezea na anaendelea kuchambua, anaendelea kuonyesha tofauti ya vilabu hivi viwili vinavyokwenda kumenyana katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hapa anaeleza kuonyesha tofauti ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba, ni wachezaji wa Young Africans dhidi ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini hapana shaka nafahamu vyema juu ya uwezo waliokuwa nao Mamelodi Sundowns, ya kwamba ni moja kati ya timu bora, lakini anavyozungumzia Young Africans currently ni timu ambayo iko organized na ina uwezo mkubwa, na wamelithibitisha hilo katika michuano ambayo inaendelea hivi sasa ya NBC, lakini pia michuano ya kimataifa. Speaking about Young Africans, una speak kuhusiana na one of the best team in Africa. Of course they have good performance, they have good organization, they have good strategies and in fact they are well organized. Na lakini ameelezea pia kuizungumzia Mamelodi Sundowns ni moja kati ya the threat team, one of the threat team in Africa. The team which has so many good players, the best players, experienced players, and of course they have a good technical bench ambalo liko chini ya Rulani Mokwena. So far pia amezungumza quality nyingine alionayo Mamelodi Sundowns ni katika fan base, wana washangiliaji ambao wana washabiki ambao wamekuwa wakisupport timu yao kwa kiasi kikubwa sana. Inapofika swala la kucheza mechi ya nyumbani, basi Mamelodi Sundowns ipo tayari kuruhusu mashabiki wao waingie bila ya kulipia kiingilio chochote kile, na kubwa tu ni kuja kuipa hamasa, ni kuja kuonyesha hali ya kuisupport timu yao, na mara nyingi wamekuwa wakipata matokeo mazuri. Walifanya hivyo mwaka jana katika mchezo dhidi ya Ahly, ambapo Ahly Football Club alichakazwa kwa mabao 5-1, na of course ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana kuishuhudia, moja kati ya mechi bora sana kuishuhudia ambayo ilipigwa pale Loftus Stadium, Pretoria City, South Africa Nation, na Mamelodi Sundowns ikichakaza vikali Al Ahly Football Club. Na of course moja kati ya wachezaji tishio ni anayeonekana katika screen hapo ni Allende Yende, moja kati ya wachezaji ambao of course wana uwezo mkubwa sana kulisakata kabumbu na ni mchezaji hatari inapokuja swala la kushambulia. Amekuwa na of course uwiano mzuri na skills, dribbling, of course passing, lakini pia accuracy yake katika decision making amekuwa ni hatari sana, na of course naweza nikasema ni engine ya safu ya ushambuliaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns, ukiachana na uwepo wa kiungo nyota Rulani Mokwena, kiungo punda, kiungo mwenye uwezo mkubwa. Lakini speaking about this player, of course we are speaking about the best player of Mamelodi Sundowns Football Club. Na lakini kwa upande wa Young Africans pia wanaye Pacome. Pacome ni moja kati ya wachezaji wazuri na amethibitisha hilo.